Ndugu mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, kama nilivyokueleza katika video iliyopita ambayo nilikuwa nazungumzia namna ya kubana uke na ukarejea katika hali ya udogo kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa nilikuahidi kwamba nitakueleza faida ya pili ya dawa hili ambayo kwa namna moja ama nyingine inasaidia uke kurudi katika hali ya udogo. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii nitaelezea faida namba 2 ya dawa hii ya shabu kama ambavyo unavyoiona. Hii inaitwa shabu na inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hii kwa namna moja ama nyingine inaweza katibu baadhi ya maradhi mbalimbali ikiwamo tatizo lili la awali ambalo nilikuwa nimelieleza, na sasa hivi nitalieleza swala la pili. Swala la pili ni kuhusiana na tatizo la wanawake kutoka na uchafu katika sehemu za siri. Sasa shabu hii ina uwezo wa kutibu tatizo lile la wanawake ambao wanakuwa wanatoka na uchafu sehemu za siri, na uchafu ule unakuwa na harufu mbaya kabisa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hii ina uwezo mkubwa wa kuondoa tatizo lile la kutokwa na maji machafu yenye harufu mbaya, kiasi kwamba hata mwanamke anapokuwa labda ameelekea katika tendo linaweza likawa kwa namna moja ama nyingine, hali ile ikawa inamkera mwenzi wake, maana itamnyima raha, hata ladha ya tendo ikapungua. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, nitakuelezea vile vile hii shabu inaweza vipi kuondoa tatizo la mwanamke kuwa na harufu mbaya katika sehemu za siri, lakini vile vile kuondoa tatizo la kutokwa na maji maji ya maji maji ambayo yanakuwa na harufu mbaya. Maji maji haya yanaweza akawa ni ya njano, maji maji haya yanaweza akawa ni meupe na yenye baridi, na maji haya yanaweza akawa ni meupe kia hali kama ya maziwa, lakini vile vile yanakuwa sio ya baridi, yanakuwa ni hali ya kawaida. Kuna baadhi ya dawa ambazo huwa zinatibu tatizo la kutokwa na maji sehemu za siri, lakini dawa hizo zimegawanyika. Kuna zile ambazo zinatibu maji maji ya njano yanayotoka katika sehemu za siri, na kuna zile ambazo zinatibu maji meupe pekee yanayotoka katika sehemu za siri, na kuna zile maji meupe ambayo yako kama maziwa, na kuna zile ambazo hutibu tatizo la kutoka na maji meupe kama maziwa, lakini yanayokuwa ni baridi. Yanakuwa mwanamke anatoka na maji yaliyo ya baridi sana. Sasa tatizo hilo pia lina dawa, ina tiba yake. Lakini tiba hii niliyokuletea leo inaweza ikatibu matatizo yote matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii inaweza kutibu maradhi hayo yote matatu ukilinganisha na zile dawa nyingine ambazo zinakuwa zimespecify au zimejikita katika tatizo kubwa moja. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, mtu ambaye anakuwa na tatizo mojawapo kati ya hayo niliyoyataja hapo anaweza kutumia shabu hii ili kuondoa tatizo hilo au kadhia hiyo ambayo inakuwa inamsumbua. Sasa mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV, unachotakiwa kufanya ni kuisaga shabu hii na iwe unga. Shabu hii kama jinsi unavyoiona mtazamaji wangu inafanana sana na chumvi ya mawe. Kwa hiyo lakini hii si chumvi ya mawe. Utaenda katika duka la dawa za asili, utaulizia shabu na utaipata mara moja, na baada ya kuipata utakachotakiwa ni kuisaga. Utasaga, baada ya kupata unga wake, unga wake ndio utakuwa unautumia. Sasa utakuwa unatumiaje? Kama umeangalia video ambayo nilikuwa naelezea ni namna gani ya kubana sehemu za siri za mwanamke kuwa ndogo, basi matumizi yake hayatofautiani kabisa na matumizi ya yule mtu ambaye anataka kuondoa uchafu katika sehemu, kuondoa maji machafu katika sehemu za siri. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kukifanya, utasaga shabu hii na utakuwa unatumia kidogo kidogo, unachanganya katika maji, alafu unakuwa unajisafishia katika zile sehemu za siri. Hakikisha unasafisha mpaka sehemu ya ndani kabisa ya sehemu za siri, ili kusudi kwamba dawa iweze kwenda kuingia vizuri mpaka huko iweze kufanya kazi yake kama inavyostahili. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kufanya hivi mpaka hali ile utakapoona imekata. Mara nyingi kwa mtu ambaye anakuwa na tatizo la kutokwa na maji maji sehemu za siri yenye harufu mbaya, inaweza ikamchukua wiki 2 Mpaka wiki 3 ili kulitibu tatizo hili likaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakapokuwa unatumia unatakiwa utumie mara mbili, kwa maana ya kwamba utatumia asubuhi na jioni, lakini si mbaya kama utapata wasaa wa kuweza kutumia mara tatu, vile vile itakuwa ni vizuri zaidi kutumia mara tatu kwa siku. Kama utakosa muda, basi unatakiwa at least ufanye mara mbili kwa siku. Na ukifanya hivyo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ndani ya zile siku nilizokuambia utakuwa tayari ulishalitibu tatizo hilo la kutokwa na maji yenye harufu mbaya katika sehemu za siri. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, na kwa kukukumbusha tu, yule mwanamke ambaye atakayekuwa anatumia dawa hii kwa ajili ya kuondoa uchafu wenye harufu mbaya, ikumbuke kwamba dawa hii vile vile inarudisha maumbile ya kike na kuwa madogo. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa wa Perfect Treatment TV, usije ukaona kwamba ni hatari au ukaona imekuwaje maumbile yako yanarudi kuwa madogo. Kwa hiyo jitahidi sana unapotumia hii dawa ujitahidi utumie kwa wakati, usije kawa unatumia leo alafu unakaa wiki moja, wiki au siku 4 tunakuja kutumia, hautopata matokeo yaliyo bora. Kwa hiyo utatakiwa utumie kila siku, na vile vile ukumbuke kwamba kitakachokuja kutokea kwako wewe mwanamke unayotumia kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya ni kwamba sehemu zako za siri vile vile zitarudi kuwa ndogo. Kwa hiyo hilo na haitoweza kufika mwezi, maana mtu ambaye atakayeweza kutumia dawa hii kila siku muda wa mwezi mmoja, basi inaweza ikasababisha moja kwa moja akapata mimba, ikarudi hali ya ujauzito. Kwa hiyo hatakiwi kutumia mfululizo kwa muda wa mwezi mmoja, na hata anayetumia kwa ajili ya kuondoa tatizo la harufu mbaya basi itatumia muda mfupi, na hali ile itatoka ni ndani ya wiki 2, na sidhani kama itaweza kufika wiki 3 ikawa imetoka ile hali. Kufikia hapo sina la ziada, na mimi nikuombe like, pamoja usubscribe vile vile ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali tunazozitoa katika chaneli yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Vile vile usisahau kucomment, na wewe ambao utakayetumia ukaona matokeo chanya, basi ni vizuri ukacomment hapa na watu wengine wakajua kile kinachotolewa katika chaneli yetu ni hakika. Hii ni Perfect Treatment TV. Kufikia hapo sina la ziada.
Always thought things would never change. Now here we are, butting heads, showing fangs. Now what we talking about? At a throat, shouting out. Endless cycle, where's the love? Down the drain, moving south. Yeah,